Mechi ya leo iwe jua iwe mvua, mechi ya leo tutashinda. Lakini sasa matokeo ya siku ndio hivi. Yanga huwa tunacheza pia kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Ni moja kati, tuseme ni moja kati ya matokeo. Kufungwa, kushinda au kusuluhu. Kwa hiyo sisi tumepata tokeo la tatu, kusuluhu sio mbaya.
Lakini kabla ya mechi ulikuwa unasema akifika Simba Sport Club hapa unambugiza za chap chap kwa sababu ulitamba sana kwenye game ya Namungo. Na uzuri niliojiana na wewe ukasema bana Simba akifika hapa unampiga chap. Lakini leo umepoa kabisa.
Sijapoa. Yanga tunacheza pia kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Hivi kweli we mtu kaenda sijui kimataifa huko, kilichomkuta wachezaji wake stress na mashabiki zake stress.
Afu na wewe mbonde, afu na wewe mbonde.
Mashabiki wake sisi tunatetema, wao wanafanya hivi.
Wenyewe
Wao huna moyo wa huruma. Tunacheza pia kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Nimeshamwacha pointi 13. Na leo ilikuwa nitakuwa punguze basi hizo tatu, lakini imeshindikana. 13 bado ziko pale pale. Ina maana piga huwa geuza garagaza vuruga, Yanga bado ni bingwa. Mimi bado ni bingwa.
na heshima ibaki pale pale.
Na sasa hivi ukiulizwa mwana Yanga, wewe mtu akikuuliza maswali mengi mwambie Yanga bingwa. Sisi mechi leo tutarajia kweli kushinda, lakini vijana wameingia kwa adabu, Simba wameingia nao kwa adabu kwa kumheshimu mpinzani wao. Kwa wale wametuheshimu na sisi tumeyapata matokeo haya. Tuwashukuru Mwenyezi Mungu.
Na pia
Fiston Mayele alikuwa na ahadi ambazo aliwaahidi mashabiki nyinyi wa Yanga kwamba ataifunga Simba Sports Club, lakini Inonga Baka leo hii alimtia mfuko wa nyuma. Mayele huwa anafungaga mabeki wabovu, sio?
Mimi nikwambie tu kwamba mechi ya leo kwanza ukiangalia jinsi alivyokuwa anakabwa, we mtu unakabwa vidigidigi hivi, mbwa vinini hivi, kila ukitaka kufukuta hivi hapa wanne watano hao hapa wanamlinda mtu mmoja tu.
watu wanne watano
Hata kama ni wewe inabidi sometimes inakuijia roho ya huruma. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wao kwao wanashangilia.
pia
Sisi tunaona kama nyuso zetu zina aksi kilichoko ndani ya moyo. Ndio maana sisi hatuja, ila wao wanashangilia kama vile wametoa sijui sare na timu sijui klabu bingwa ya dunia, wanashangilia huko.
si nyuso zetu zina nuru.
Lakini mimi niwaambie sisi bado Mayele bado atabaki kuwa mwiba kama katika alivyofanya kwenye timu zingine. Wao hili ndio kombe lao, kutoa sare na Yanga msimu huu, hilo ndio kombe lao, lakini sio kombe la NBC.
Na hilo sio hilo tu,
Ukipewa nafasi ya kumchagua man of the match kwenye mchezo wa leo, unafikiri utampa nani na ni kwa nini?
Oh, man of the match hapa nikiangalia mimi
Hakuna.
Kibwana Shomari.
Kwa nini Kibwana na si mwingine?
Kibwana Shomari ukiangalia kuna mipira mingi, yani tulikuwa tunahesabu kama kaishaachwa, lakini ile mipira anaipola anapandisha juu. Na yani wakina nani hao wamefurukuta furukuta kila wakija kwa Kibwana. Mwisho wa siku wewe unasemaje?
Kigelegele. Nikuulize swali la kizushi.
Uliza.
Mchezo wa robo finali katika kombe la Azam Sports Federation Cup, Simba anaenda kucheza dhidi ya Pamba. Wewe kama mwananchi ambaye ushaenda hatua nusu finali, unatamani Pamba au Simba aje?
Afu mimi niwaambieni, hivi kwani Simba ni nani? Simba hivi kama kweli Kagera Sukari kambonda Simba, Mbeya City kambonda Simba, mimi Yanga ninayeongoza ligi. Na ndio maana haya matokeo ya leo mimi nimetoa sare ili yani nakutamanisha tamanisha uone kama unanimudu.
akuje ukuje
Yaani unatamanishwa tamanishwa uone kama unatumudu. Lakini mimi bado nasema mtoto mdogo yake mine pioyo. Mtoto mdogo yake mine pioyo. Ile michezo anayocheza Simris, Yanga tushaimaliza, hamuwezi kucheza na sisi yoyo.
hawezi kucheza
I love you Yanga. Mwa, mateso sasa basi, wacha tu enjoy.
na heshima sasa, heshima kwa mashabiki wa Simba ibaki pale pale. Tunapokutana kwenye daradara waelekeze.
Okay. Mimi niseme kwamba sasa tunatoka hapa tunaenda nyumbani. Ni marufuku shabiki wa Simba kukaa kwenye siti, shabiki wa Yanga akiwa amesimama. Tena ikibidi konda akikufuata shabiki wa Yanga, na ulimwambia GSM atalipa.
Atalipa.
Sawa? Naomba heshima basi fuate msimu. Mimi naongoza ligi,